Kikao cha kutatua mgogoro wa eneo la biashara la mtaa wa Makoroboi jijini Mwanza kati ya wafanyabiashara wadogo yaani machinga dhidi ya mfanyabiashara anayedaiwa kukabidhiwa eneo hilo na halmashauri ya jiji kimeibua tafrani baada ya mmiliki huyo kugoma kuhusu muafaka uliopatikana. Tupate taarifa zaidi.
Katika kikao hicho kilichoitishwa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba kwa kuwakutanisha wafanyabiashara hao na mmiliki wa eneo hilo Zainabu Kimaro, mwafaka uliopatikana ni kuwarejesha wafanyabiashara hao katika eneo hilo la biashara, lakini mfanyabiashara huyo akaugomea uamuzi huo na kuibua zogo.
Kwenye nchi hii hakuna jambo huwa linakwenda hovyo hovyo. Kila jambo lina utaratibu wake. Ndio maana hata wewe ukienda mgeni tunasema kila raia ana haki ya kufanya nini? Ya kwenda sehemu yoyote.
Nimekwisha lipia jiji na nahitaji eneo langu nilifanyie biashara. Kwa niliripoti pale ambao wanahusika ambao ndo serikali ya jiji au mgambo wa jiji. Kwa hapa vielelezo vyangu vya kuwepo kwenye eneo langu, wakaja wakachukua vitu vyao na vitu vyao viko na mkurugenzi ametoa maagizo vitu vyao wapewe.
Jamani, naomba tusikilize basi. Mama tafadhali. Jamani, msitafute umaarufu. Mkurugenzi amewaita hapa kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa faida yenu nyie na faida ya serikali. Sasa mnapokujizungumzia namna hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo naombeni sasa mtulie, mkurugenzi atoe maelekezo. Mwafaka ambao tulikuwa tumeshafikia na hao wanaolalamika kwamba warudi wakakae kama walivyokuwa wanakaa zamani kwa namna walivyokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo nimeelekeza tukaishi kulingana na maelekezo ya nini? Ya maamuzi ya mahakama.
Sakata la wafanyabiashara wa eneo la Makoroboi jijini Mwanza lilikuwa likifukuta muda mrefu kutokana na madai kuwa wafanyabiashara hao walikuwa wakipigwa danadana na baadhi ya mamlaka zinazohusika.
Hawezi kusimamia kwa sababu ni eneo la wamachinga. Tunataka sisi mtu atakayesimamia pale ni halmashauri, sio tunaipa jiji, na ndicho tunachokihitaji, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais aliposema turudi kwenye maeneo yetu alituahidi kwamba tutachukua vitambulisho.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.